Katika marekebisho hayo ipo sheria ya Ustawi wa Wanyama sura ya 154, sheria ya uhamiaji sura ya 54, sheria ya uendeshaji wa mahakama sura ya 237 na sheria ya uendeshaji wa bunge sura ya 115, ambapo uanzishwaji wa idara, divisheni na vitengo katika utumishi wa bunge utapaswa kupata idhini ya Rais.
Inapendekezwa kufanya marekebisho kwa kuongeza kifungu kipya cha 18A ili kuwezesha mashauri yanayofunguliwa au maombi yanayoletwa chini ya sheria hii dhidi ya uamuzi wa viongozi wa kitaifa, yani rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika, naibu spika na jaji mkuu kufunguliwa ama kuletwa dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na lengo la marekebisho haya ni kuendana na maudhui ya dhana ya kinga ya mashtaka dhidi ya viongozi wakuu wa mihimili.
Wakichangia juu ya muswada huo, baadhi ya wabunge wakawa na maoni mbalimbali.
Nilikuwa nafikiri kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, tumuombe mwanasheria wa serikali akae sawa tena kuangalia hizo faini zilizowekwa kutoka 500,000 mpaka milioni 5 ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana kwa mfugaji, kwa sababu ukiangalia bei ya ng'ombe ni 200,000. Kwa hiyo mtu akikamatwa na ng'ombe 10 maana yake yuko tayari ameshataifishwa.
Nadhani katika siku zinazofuata, katika msingi ule ule wa kuunganisha Watanzania kwa kutumia lugha ya Kiswahili, basi lakini pia kwa msingi ule ule wa kukuza na kuendeleza lugha yetu ya taifa ya Kiswahili, ifike wakati basi hata hapa bungeni tuone haja ya kutunga sheria kwa kutumia lugha yetu ya taifa.
Wazo la kuipa mamlaka wizara kumpatia mwanasheria uwakili bila kupita kwenye shule ya sheria, wazo hili la serikali ni moja kati ya mawazo mengi ambayo yanaweza kusababisha tukakosa wanasheria makini.
Kifungu hiki kinaweka utaratibu tu mpya wa namna ya kuwashtaki hawa watu. Sio kwamba inazuiliwa sasa hawa watu hawatashtakiwa, watashtakiwa, lakini kupitia kwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Nao baadhi ya mawaziri wakapata fursa kujibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa na wabunge wakati wakichangia muswada huo.
Hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa ndio huko huko tunakuja kuibukia. Wengine wanasema hata aliyebaka kesho yake apate dhamana, hata aliyeua kesho yake apate dhamana, na wataishia hapo. Siku nyingine watatuambia hata kwenye ushoga na kwenyewe ni haki. Niwaambieni hiyo hatuwezi tukaruhusu nguzo muhimu katika taifa letu zikatikiswa.
Serikali imekuwa ikiunda mamlaka katika maeneo ya usimamizi wa rasilimali za taifa kwa kujua haya haya, ukiacha jambo limezagaa usimamizi wake unakuwa shida. Ndio maana katika wanyamapori tumeunda TAWA, tuna TANAPA, tuna NCCA, tuna WMA. Yote haya ni kuona kwamba cha kwanza uhifadhi.
Katika marekebisho hayo zipo pia sheria za uhifadhi wa wanyamapori sura 283, sheria ya shule ya sheria Tanzania sura 425 pamoja na sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi sura 223. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.